Hello, hello, nimerudi tena kwa mara nyingine kwa siku hii ya pili. Na kusalimia wewe ambaye uko hapo kama familia kwenye channel yangu ambayo unafuatilia vitu vyote ninavyokuwa nikivitupia, na kushukuru sana. Asante sana my subscribers wapya na waona, nashukuru sana, nashukuru kwa kunipa support. Asante sana hata nyie mnao comment, nimeziona comment kwenye video ya jana, lakini nimeona ningoja nimalizie tena part nyingine ambayo ilikuwa ni sehemu ya pili. Ni sehemu ya kwanza tayari imetoka, sehemu ya pili ndio hii hapa. Sehemu ya pili nilikuwa nataka tu nizungumzie kuhusiana na kazi ya kujisajili kama mama wa nyumbani, lakini pia unafanya kazi nyingine kwa kutumia huo mama wa nyumbani, unapata hela zako ndogo ndogo. Mwingine anaweza akajiuliza kwa nini ukae nyumbani kama mama wa nyumbani na ukafanya hivyo. Ni maamuzi tu ambayo mtu anayaweka pamoja na familia yake. Samahani, leo mwanangu yupo kidogo ana makelele. Ni maamuzi ambayo mtu anayaweka. Baby, kannst du bisschen lixi? Shikwe? Ja, danke. Danke. Lislik. Kwa hiyo maamuzi mtu anaamua tu mwenyewe na mwenza wake, yani yeye na mume wake au na mke wake, wanafanya maamuzi ya kusema mmoja wetu akae nyumbani ili yeye aende kazini hivyo. Yani lazima mjiwekee nyewe wenyewe, kwa sababu hili ni jambo ambalo kidogo ni sensitive na sio wote wanapenda kukaa nyumbani. Mimi binafsi kukaa nyumbani ilikuwa ni ngumu sana kwa mara ya kwanza, ila nikaja nikagundua ni kitu muhimu sana kwa watoto wangu. Ninahitaji nione kila hatua ya watoto wangu jinsi wanavyokuwa, na pia ninahitaji niwaandalie wanangu chakula, nahitaji niwaone nawapa chakula cha aina gani na jinsi wanangu wanavyokuwa. Najua kuna wakati fulani nitarudi katika hali nyingine ya tofauti, yani ya kutokuwa mama nyumbani. Naweza nikaanza kazi tena kwa wakati ambapo najua kabisa watoto wangu wapo shuleni, hawanihitaji asilimia kadhaa. Yani wananihitaji tu ule wakati ambao wanahitaji chakula, lakini kwa sasa hivi wananihitaji mimi kwa wakati wote. Ndio maana nikasema na mwenzangu tukakubaliana, basi mmoja awe nyumbani wakati huyo mwingine anaenda kazini. Kwa hiyo ili sitaki nilizungumzie sana, najua kila mmoja ana mipango yake, anafanyaje mipango yake kwa ajili ya kulea watoto. Ila sikuweka tu mama wa nyumbani na kusema nikae tu nisubirie mwisho wa mwezi pesa itakayoingia kwa mwenzangu. Nikasema hata mimi naweza nikafanya vitu vingine. Ndio maana nikatengeneza ile video ya kuinspire wengine, kama unaweza ukafanya ile biashara, unaweza ukatengeneza ikawa ni nani nzuri tu. Sio lazima uwe na sehemu. Unaweza ukatengeneza ukiwa na chumba. Unaweza ukawa na chumba kabisa ambapo ndo unawaweka hao watoto. Hakikisha unakuwa hauna watoto wengi. Una watoto wako tu kadhaa ambao unawapa service ya chakula cha mchana, wanaorudi shuleni, wanaenda shuleni tena wanarudi wakati ule watoto wao, wazazi wao wapo wapi? Wapo makazini. Au ndo hivyo tena, sio lazima wao wale mashuleni, wanaweza kawa ni wale wengine wadogo. Kwa hiyo kujiwekea tu mkataba wewe na hiyo familia ambayo unatamani kuisaidia, au hiyo familia ambayo inatafuta mtu kama wewe. Sio lazima uende ukakawe house girl nyumbani kwao, nyumbani kwake. Wewe unahitaji watoto wewe nyumbani kwako, utawalea kama vile unavyowalea watoto wa kwako mwenyewe. Leo nilikuwa nataka nizungumzie faida zake na hasara zake, au tuseme kuna changamoto gani ambazo huwa nazipitia. Hakika mpaka hivi sasa hivi sina changamoto kubwa ambayo naweza nikasema hii itanifanya niache kufanya hichi kitu. Sina changamoto kubwa. Changamoto nilionayo mara mwanzoni ilikuwa ni lugha, kwa sababu lugha watoto wale hawajui kuongea Kiingereza na mimi naongea Kiswahili na Kiingereza, kwa hiyo watoto walikuwa hawawezi. Kwa hiyo nilikuwa hivyo na gusagusa baadhi ya maneno, lakini tulienda nao hivyo hivyo. Muda mwingine hivi sasa hivi ndo wananiambia siku hizi tunakuelewa. Siku hizi tunakuelewa. Kwa hiyo changamoto niliyokuwepo nayo zaidi ni kubwa. Nafikiri kwa mtu ambaye anataka kufanya hiki kitu kama ni nyumbani, sidhani kama unaweza ukawa na changamoto kubwa. Lugha watoto wanaongea Kiswahili ni rahisi kabisa. Labda kwa wale wazazi ambao wanaongea lugha yao Ya yani tuseme lugha ya kitamaduni, lugha yao ya kwao, yani kwenye tusemeje, tuseme tunajua Tanzania tuna lugha nyingi tofauti tofauti ambazo sio rasmi, zile lugha zile hapo labda, lakini Kiswahili wote tunaongea. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua tu akatengeneza huku wanaita Mittagstisch. Mittagstisch maana yake unakuwepo pale wakati wa chakula cha mchana. Yaani watoto wanakuja wanakula chakula and then wanarudi shuleni. Lakini pia kuna Tagesmutter. Tagesmutter ndio hiyo ambayo unaweza kufanya tena Mittagstisch na Tagesmutter wakati wote. Tagesmutter niliongelea jana kwamba unaweza ukawepo pale siku nzima watoto wanapokuwa wanakuhitaji. Changamoto nyingine ambayo nilikuwepo nayo actually ilikuwa tu ni changamoto kwenye vyakula, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula unakuta mtoto hali, mfano kuna wale watoto ambao ni vegetarians. Kwa hiyo yani lazima uwaze ni kitu gani ambacho unaweza ukawapa, na kama mnavyojua watoto kwenye kula vitu ambavyo ni vya kijani, yani kula green, kitu chochote green, yani wanaonaga sio nini. Kwa hiyo ni changamoto ambazo hizo kidogo kidogo zilikuwa zinanipata, ila baadaye walikuja wakazoea, kwa sababu upishi niliokuwa napika nilikuwa napika kiasi kwamba atakipenda kula. Yaani namwambia tu ukishindwa kula jaribu. Yaani ukiona kwamba ukipendi hiki chakula, hebu jaribu kijiko kimoja. Akichukua kijiko kimoja akila anaona kinafaa, basi anaendelea kula. Kwa hiyo changamoto nilikuwa nayo sana sana ni kwenye chakula na pia kwenye lugha. Ila lugha sasa hivi sina changamoto hiyo tena. Mwanzoni nilikuwa na changamoto ya lugha, na sasa hivi chakula ndio hivyo mara moja moja, kwa sababu na watoto wapya. Kwa hiyo wale watoto wapya tena inabidi nianze tena kuwafanya wazoee vyakula vyangu ninavyovipika mimi. Ila nahakikisha kwamba hawaondoki na njaa, wanakula. Tunajua wamama wa Kiafrika huoga tunafanyaje? Kwa hiyo unatengeneza vitu tofauti tofauti vingi vingi tofauti tofauti ili watoto tu waweze kula. Hizo ndio changamoto ambazo nilikuwepo nazo, zingine nimeweza kuzitatua, lakini hizo zingine za kuhusiana na chakula naenda nazo taratibu taratibu, kwa sababu siku zingine watoto hawana mudi ya kula ya, kwa hiyo na hutaki waondoke waende shuleni bila chakula, kwa hiyo inabidi ujitahidi. Faida yake kwa kweli, faida yake nimeiona. Kwanza ndio hiyo, unapata vijihela vyako vya mwisho wa mwezi, kwa sababu mwisho wa mwezi hela inaingia tu kama kawaida. Alafu unapata pia, kwa sababu hii unaweza kuongezea hata kwenye CV yako. Kwa sababu usiku unapoamua kufanya kitu chako kikubwa, unaweza hata pia ukaondoka ukaenda kufanya kazi sehemu ambako tayari ni sehemu maalum kwa ajili ya kutunza watoto. Mfano zile daycare. Unapokelewa vizuri kwa sababu tayari una experience ya kuwepo nyumbani. Unaweza, kwa sababu hiyo ni inahesabika ni moja ya kazi, kwa sababu unalipa kodi. Unaona, kwa hiyo inahesabika ni moja ya kazi naifanya, ijapo siifanye kwenye team, naifanya kama mimi peke yangu. Kwa hiyo naweza kuimanage mimi. Na ndio maana inanipa sifa hata ya kufanya kazi sehemu ambazo kuna watoto, yani sehemu ambazo kuna huduma za watoto. Hi, mwanangu amekuja. Kwa hiyo faida nyingine kama nilivyosema ni pesa. Faida nyingine ni kuwa karibu na hiyo familia. Familia inakupa ukaribu, ina si nisemaje, unakuwa kama kuwepo pale kwa ajili yao. Kwa hiyo inakusaidia hata wewe kuweza kujua baadhi ya vitu vingine ukiwa kama ni mgeni. Alafu pia sijui nisemeje, kuna connection zingine ambazo unazipata kupitia hiyo familia, inakuwa ni rahisi mno. Ni tofauti na vile ambavyo mtu akikaa tu ndio hivyo, hujui chochote cha kufanya, hujui unaanzia wapi, hujui unaenda wapi. Kwa hiyo hata wao wanaweza wakanivuta kwenye kitu fulani. Hi baby, you have to eat now. So faida yake nyingine ni kwamba naifanya hiyo kazi kwa muda ambao nautumia kwa ajili ya watoto wangu. Kwa hiyo sipotezi muda na watoto wangu, yani kwa sababu nataka niwepo pale 100% kwa ajili ya wanangu, na ndio maana ni rahisi hata kwa mimi kuangalia hawa watoto. Kwa hiyo faida hiyo ni faida kuu ambayo naiona kabisa kwamba inanipa uhuru wa kuwa pamoja na wanangu. Ni tofauti kama vile ningekuwa naenda kufanya kazi daycare au ningeenda kufanya kazi sehemu ambako kuna huduma tena zingine ambazo ni za watoto, ingenilazimu niondoke nyumbani niende kwenye hizo sehemu.
Wakati huo watoto wangu sasa na wao wanaenda tena kulelewa sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo naona ni bora nikikaa mimi mwenyewe nyumbani, nikawachukua watoto wengine ambao wanahitaji kulelewa, nikawa nawalea pamoja na watoto wangu. Lakini kila ikifika wakati wa kwenda shule, wale watoto wanaondoka, wanaenda mashuleni. Changamoto kwa kweli sina kama nilivyosema, ila faida nafikiri nina faida nyingi zaidi kuliko changamoto. Na faida nyingine ni kwamba watoto wangu wanapata kuwa na ukaribu na watoto wengine, watoto wengine ambao sio familia moja. Na hapo kwa sababu hao watoto wana marafiki zao, na marafiki zao huwa wanawaalika watoto wangu kwenye birthday zao, siku zao za kuzaliwa, kama wana sherehe huwa wanawaalika wanangu. Kwa hiyo nyakati zote watoto wangu wakienda huwa wanakutana na watoto wengine sasa ambao ni marafiki wa hao watoto. Kwa hiyo ndivyo nao wanajenga urafiki tofauti kupitia hao watoto. Na faida nyingine ambayo nimeiona, inanipa uhuru wa kufanya maamuzi ya aina yoyote ambayo najua yanahusiana zaidi kwenye makuzi ya watoto, kwa sababu wazazi wale wamenipa ruhusa ya mimi, yani wamenipa ruhusa ya mimi kuwalea wale watoto kama vile ninavyowalea watoto wangu. Yani ni tofauti na ile mtu akikwambia mimi nataka watoto wangu usiwafanye hivi, usiwafanye vile, usiwafanye hivi, usiwafanye vile, au nataka usifanye 1 2 3 4 5 kwa ajili ya wanangu. Lakini mimi wamenipa uhuru kiasi kwamba ni watoto wangu watoto wale wakisha kuwepo kwenye himaya yangu wanafanya kile ambacho ninakitaka mimi. Kwa hiyo hata kama siku zingine wanaweza wakagombana wao kwa wao, unajua watoto, kuna wale watoto wa kufuatana, eh? Mtu na dada yake wanaamua kubishana kama wanavyobishana nyumbani. Lakini nilishawaambia mkiwepo kwangu, mimi kwangu ni amani na upendo. Masuala ya kubishana mtabishanaga nyumbani kwenu, lakini kwangu sitaki mtu kubishana na mimi. Kwa hiyo watoto wananisikiliza. Hawawezi wakaanza kuargue na mimi kusema kwa nini? Kwa nini unataka sisi tufanye hivi? Yaani lile limiti mazingira yangu niliyoweka ni kwamba wanisikilize mimi wakati wako na mimi. Yaani haya wasiyalete ya nyumbani kuyaleta nyumbani kwangu. Kwa sababu hata mimi nina mipango yangu tofauti ambavyo jinsi ninavyolea watoto. Kwa hiyo naona kama niko free, kwamba naweza nikaamua jambo lolote. Mfano naweza nikafanya maamuzi mengine kama watoto wale wanapigana, naweza nikakaa nao nikazungumza nao. Kama kuna wakati mwingine unajua kuna watoto wengine wana akili zaidi kuliko mwenzie, anaweza akaanza kuanza kutumia ile nguvu kumshusha mwenzie chini. Kwa hiyo huwa nasimama pale kama mzazi. Yaani na imagine kama yule pale ni mwanangu. Kwa hiyo nazungumza nao kama mzazi. Na ndio maana nasema niko free kuzungumza nao kitu chochote ambacho najua kina manufaa kwao. Lakini sio kupiga. Hapana, sio kupiga, sio kutukana. Hivyo vitu vingine hivyo siruhusiwi. Ni vile vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kwao pamoja na watoto wangu. Katika hizo nafikiri hizo ni faida ambazo nimezielezea, na faida zingine ni nyingi ambazo nafikiri siwezi nikazielezea. Mtu ataniuliza unapokea kiasi gani kwa lisani kiasi gani, japo malipo ni ya lisaa. Kwa hiyo masaa yangu nimeyahesabu kabisa kwa siku nakuwa na masaa kadhaa nikiwa na yaani watoto wale, yani hata kama wazazi wao wako mbali, labda wata nani siku nyingine wanahitaji tofauti na nani na siku zile ambazo tumewekeana kwenye mkataba, huwa wananiambia kwa mwezi mzima nimeongezea masaa kadhaa. Kwa hiyo lazima wanapo wanilipe. Kwa hiyo kazi hii ina faida yake kwamba unafanya kazi kwa masaa, na masaa yale ambayo unajua ni masaa ambayo ungeyatumia pia kwa ajili ya wanao. Yeah. Kwa hiyo na imani hata mtu mwingine unaweza kawa unanisikiliza uko sehemu nyingine tofauti na unaona kabisa hiki ni kitu chema. Embu anza kwa kuandaa, kuanza wewe mwenyewe, jiandaa kisaikolojia, jiandae wewe mwenyewe kama unaweza kufanya hicho kitu, jaribu. Jaribu. Na unawapataje hawa watu? Unawapataje hizi familia? Mimi jamani nimekutana na hizi familia kwa kutokujifungia ndani, kwa kutokukaa tu kusema mimi ni Mtanzania siwezi nikafanya chochote. Mimi ni Mtanzania ngoja nikae tu ndani sitaki kukutana na mtu yoyote. Hapana. Nimekutana na watu hawa Walikuwa kwanza wengine, mmoja alikuwa ni rafiki, kwa hiyo mwingine ni rafiki tena, akaja mwingine akawa ni rafiki tena, na mwingine na mwingine. Kwa hiyo hao watu tayari zile connection ndizo zilizo nifanya jinsi wakija kwangu wakiwa wamepata kitu fulani huwa wanawaambia na wenzao. Kwa hiyo kupitia yule rafiki wa kwanza, yule ndo alowaambia na watu wengine kwamba bwana, watoto wako unawapeleka wapi? Watoto wangu wako kwa fulani, anawaangalia watoto wangu vizuri, sijui nini. Kwa hiyo yule pale anamwambia, kama ngoja basi nitume ujumbe kama anaweza kuwachukua wanangu pia. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Kidogo kidogo unakuta watoto wameongezeka. Mwisho wa siku kuna wamama wa Kiswisi. Kuna mama wa Kiswisi ambao wana watoto hata zaidi ya 20 kwenye nani. Mwingine anakuambia nilikuwa na watoto 25 mezani, ambapo ipo ni zaidi. Mwingine anakuambia nilikuwa na watoto 10 na kitu mezani. Kwa hiyo ni wewe tu utayari wako na jinsi nyumba yako ilivyo kubwa, unaweza kubeba watoto kiasi gani, na ukiweza kumanage unaweza kubeba hata watoto wengi, ili mradi tu isiwe zaidi ya kiwango ambacho unajua wewe kitakuwa kigumu kwako. Na mikataba inapoandikwa, tunaandika mikataba, yani ni kama vile mkataba wa kazi, mkataba wa kazini, kwa sababu ile pale unafanya ni kazi. Kwa hiyo mkataba unavyoandikwa, unaandikwa kwenye matakwa ambayo inakuwa ni kama mwajiri. Kwa hiyo familia ile inakuajiri wewe. Wale kama kuna shida yoyote, si wao ndo wanatakiwa kwenye mshahara wako kuna makato fulani wanatoa kwa ajili ya insurance, kwa ajili ya vinini, kwa vile vitu vingi tofauti tofauti ambavyo ni vya kisosho. Na faida nyingine ambayo niseme hapa nitaka nisahau ni ile kwa sababu inakupa, ukipata mshahara inakupa hata uwanja wa wewe kujilipia kwenye masuala ya jamii, mfano kwenye mfuko wa pension. Kwa hiyo hivi ninavyofanya hivi ndogo ndogo hizi kazi, yani ninavyofanya hii kazi na mimi nakuwa kwenye kundi la watu ambao ni wafanyakazi, ila wafanyakazi wa kujiajiri. Ni wafanyakazi. Kwa hiyo nalipa kodi, alafu pia nalipia huduma za jamii, ikiwemo pia kulipia hiyo nani, kulipia mfuko wangu wa nini wa kustaafu. Ya, unasemaga mfuko wa pension sijui. Kwa hiyo yeah, inaweza ikawa ni sio kiasi kikubwa sana, lakini inakubusti kwenye masuala mengine. Mfano kama hivyo, una uwezo hata wa kuandikia CV yako, unaongezea CV yako kwenye masuala ukitaka kuomba kazi sehemu nyingine. Mfano wale ambao wanataka kufanya kazi ya walimu, kuwa walimu, kwa sababu lazima uwe na experience na uwe na upendo kwa watoto. Hauwezi ukasema tu mimi nataka kuwa mwalimu leo, alafu hauna upendo, hauna experience yoyote ya kusema wewe una uwezo wa kuendana na watoto wa namna tofauti tofauti. Kuna watoto ambao ni wagumu kuenda nao, ni wagumu kuwahandle, lakini ukiwa una experience fulani unajua kabisa huyu mtoto ni sawa na wale, na hivi na hivi naweza nikafanya hivi na hivi ili kwa ajili ya kumsaidia. So ni hayo tu ambayo nitaka ni share nao kwa sehemu ya pili, kuona kwamba inaweza ikawa ni jambo jema kwako ukaamua kulifanya ukiwa nyumbani kwako. Usikae tu kusema kwa vile mimi ni mama wa nyumbani, basi mama wa nyumbani siwezi nikafanya chochote. Unaweza kufanya vitu vingi mno, vingi zaidi. Yaani unaweza kufanya vitu vingi ambavyo hata vikawa vikubwa zaidi. So tuendelee endelea kunifuatilia na nitaendelea kutupia video zingine ambazo huenda zikakuinspire zaidi na zaidi na zaidi, na pengine ukaamua kufanya kitu fulani tofauti kinachofanana huenda na hiki kikawa tofauti zaidi. Kwa hiyo nakushukuru sana wewe ambaye umenisikiliza, ambao unanisikiliza siku zote. Tafadhali usiache kukomenti kwenye hii video kama kuna kitu chochote unatamani kukifahamu kuhusiana na hii fursa. Jamani, comment. Na pia naweza kujibu maswali kupitia kuna namba yangu ya kwenye baadhi ya video, kuna namba yangu ya WhatsApp unaweza kuitafuta ukanitumia message kama kuna kitu unatamani labda nikizungumzie, au unatamani tu kwenye jambo fulani labda nikazie. Na kuomba tafuta hiyo namba yangu, utaikuta kwenye baadhi ya comment kwenye video fulani. Ukipata hiyo namba niandikie, andika swali lolote, mimi nitakujibu. Asante sana, asante mnaonisikiliza. Tukutane tena kwenye video nyingine. Asante. Bye bye.